Habari za asubuhi ndugu zangu waandishi wa habari, habari za asubuhi ndugu wa Tanzania, na habari za asubuhi wana Simba Sports Club popote mlipo duniani. Karibuni kwenye matangazo haya ya moja kwa moja kupitia Azam TV, lakini vile vile kupitia chaneli zote za Simba Sports Club ikiwemo Simba App pamoja na Simba YouTube channel. Leo tumekutana hapa kwa ajili ya kuelezea mipango, ratiba na maandalizi kwa ujumla kuelekea mchezo wetu wa Ligi ya Mabingwa Barani Afrika wa mwisho hatua ya makundi dhidi ya Jwaneng Galaxy. Mechi yetu dhidi ya Jwaneng Galaxy inatarajiwa kupigwa siku ya tarehe 2 ya mwezi wa 3 mwaka huu wa 2024 kuanzia saa 1 kamili usiku katika dimba la Benjamin Mkapa. Kwa nini saa 1 kamili usiku ilhali Simba Sports Club tumezoea mara kadhaa mechi zetu hasa za kimataifa huwa ni saa 10 kamili mchana jioni, ambao kwetu huo ndio muda wa maziko, lakini mechi hii imepangwa saa 1 kamili usiku ni kutokana na maelekezo ya Shirikisho la Kandanda Afrika CAF ya kwamba mechi zote zichezwe katika muda mmoja. Kwa hiyo licha ya mapendekezo yetu ya kutaka kucheza mechi saa 10, lakini maelekezo ya CAF yakatuelekeza kwamba mechi hii inapaswa kuchezwa saa 1 kamili usiku ili uwe muda sawa sawa na mechi ya mwisho kati ya Wydad na ASEC Mimosas. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwajulisha rasmi wana Lunyas duniani kote ya kwamba mchezo wetu utakuwa ni saa 1 kamili usiku katika uwanja wetu wa nyumbani Benjamin Mkapa. Kikosi chetu kimewasili hii leo alfajiri kutokea Cote d'Ivoire, Abidjan, ambapo tulicheza mchezo wetu wa 5 wa Ligi ya Mabingwa Barani Afrika na kupata sare muhimu yenye thamani kubwa ya bila bila dhidi ya ASEC Mimosas. Na baada ya kuwasili leo jioni tutaanza rasmi mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huo dhidi ya Jwaneng Galaxy, lakini vile vile kujiandaa na mchezo wa tarehe 28 wa michuano ya Azam Sports Federation dhidi ya TRA. Na nichukue nafasi hii kuwajulisha vile vile kwamba siku ya Jumatano tarehe 28 tutacheza mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya TRA kunako uwanja wa Azam Complex kule Chamazi. Kwa hiyo kikosi kinaanza mazoezi leo tukijiandaa na vitu viwili. Kwanza tukijiandaa na mechi dhidi ya TRA, lakini kubwa kabisa ni kujiandaa na mechi dhidi ya Jwaneng Galaxy tarehe 2 ya mwezi wa 3. Mchezo wetu dhidi ya Jwaneng Galaxy, waamuzi watakaochezesha mchezo huo wanatarajiwa kuwasili Tanzania kuanzia tarehe 29 ya mwezi wa pili, na waamuzi katika mchezo huo wanatokea nchini Ghana. Mwamuzi wa kati ni Daniel Nii Ayi kutoka Ghana. Mwamuzi msaidizi namba 1 ni Kwasi Achiempong vile vile kutoka Ghana. Mwamuzi msaidizi namba 2 ni Roland Ni Dodo vile vile kutoka Ghana, na fourth official ni Charles Bentley kutoka Ghana. Kwa hiyo mechi yetu itaamriwa na waamuzi wote wanne kutoka taifa la Ghana pamoja na maafisa wengine kutoka mataifa mbalimbali ikiwemo afisa habari wa mchezo huo Clifford Mario Ndimbo kutoka Tanzania. So far mpaka sasa bado hatujapata official communication ya lini wapinzani wetu Jwaneng Galaxy Wanataraji kuwasili nchini, lakini taarifa za awali ni kwamba tayari advance party yao imeshawasili na kuweka logistics zao. Kwa hiyo tunasubiri official communication watuambie lini wanataraji kuja Tanzania kwa ajili ya kufanyiwa mauaji. Mchezo wetu dhidi ya Jwaneng Galaxy tarehe 2 ya mwezi wa 3 ni mchezo wenye umuhimu mkubwa mno. Ni mchezo wenye thamani kubwa mno. Ni mchezo ambao unakwenda kuamua hatma yetu sisi Simba Sports Club kwenda hatua ya robo finali. Lakini jambo la kufurahisha sana kuelekea mchezo huu ni kwamba mchezo huu sisi hatutegemei matokeo ya mchezo mwingine na hatutegemei hatma ya mchezo mwingine. Mchezo huu Simba Sports Club kinachotutegemea ni sisi wenyewe kupata ushindi katika mchezo huu. Kwa hiyo mechi ya Wydad na ASEC Mimosas pale Morocco sisi haituhusu kwa namna yeyote ile. Kinachotuhusu Simba Sports Club ni kupata ushindi katika mchezo huo, na ushindi wa aina yeyote tutakaopata, mnyama anakwenda robo finali bila kuangalia Wydad amepata kitu gani. Na hapa niwe very clear kwa sababu kumekuwa na mkanganyiko kidogo kwa mashabiki wetu, hawaelewelewi ratiba, kanuni imekaaje. Kanuni ni kwamba tukifungana, kwa maana Simba tukapata ushindi mbele ya Jwaneng tunafikisha alama 9, na Wydad akishinda mbele ya ASEC anafikisha alama 9. Wote tunakuwa na alama 9. Kanuni ya kwanza ya CAF inasema kwenye head to head, mlipokutana nyinyi wawili ambao mmefungana, kitu gani cha kwanza kinaangaliwa? Cha kwanza kinachoangaliwa ni nani amepata matokeo mazuri zaidi ya mpinzani wake. Simba na Wydad baada ya kukutana katika mechi mbili, yeye ametufunga nyumbani kwao bao 1-0, na sisi Simba tumemfunga Wydad nyumbani kwetu bao 2-0. Kwa hiyo kwenye kanuni ya kwanza ya head to head, Simba Sports Club tuna faida kwa sababu tumepata mabao mawili mbele ya Wydad Casablanca na yeye amepata bao 1 pekee. Kwa hiyo kwenye mechi zetu za mwisho, hata akimfunga ASEC Mimosas magoli 500 na Simba Sports Club tukamfunga Jwaneng kagoli kamoja, mnyama to the quarter final bila kuangalia matokeo ya Wydad yamekuwaje. Kwa hiyo ningependa wanasimba tukafahamu hilo ili kila mmoja akawa anafahamu tuko wapi katika safari yetu hii ya kuelekea siku ya Jumamosi. Na Simba tukifanikiwa kufuzu kuingia hatua ya robo fainali siku ya Jumapili, na insha Allah tutaingia robo fainali, tutakuwa tumeungana na timu nyingine 5 barani Afrika ambazo zimewahi kwenda fainali mara 4 mfululizo. Hapa namzungumzia Al Ahly, namzungumzia Mamelodi Sundowns, namzungumzia Wydad Casablanca pamoja na TP Englebert Mazembe. Ni timu 4 tu barani Afrika ndio zimekuwa na consistency ya kuingia robo finali ndani ya miaka 4 mfululizo, na mnyama Simba Sports Club anakwenda kuwa timu ya 5 barani Afrika kuingia consistently hatua ya robo finali. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni kwa namna gani hii mechi ina umuhimu mkubwa kwa Simba Sports Club. Lakini ningependa kuwakumbusha wanasimba na Watanzania kwa ujumla ya kwamba Simba Sports Club tangu tumeanza kampeni yetu ya kimataifa hatujawahi kuishia hatua ya makundi. Simba Sports Club tangu tumeanza kampeni yetu kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika hatujawahi kufungwa mechi ya mwisho ya kimaamuzi ya kwenda hatua ya robo finali. Na hapa nichukue nafasi hii tukumbushane kidogo. Tunakumbushana ili kuweka kumbukumbu sawasawa kwamba Simba Sports Club inapofika hatua ya mechi kama hizi anakuwa ni mnyama mwingine wa kitofauti sana, na hatujawahi kuishia hatua ya makundi katika maisha yetu tangu tumeanza kampeni ya kimataifa. 2018, 2019 Kwenye wakati kama huu, kwenye kundi gumu kweli kweli, kundi la Al Ahly, kundi la AS Vita, kundi la JS Saoura, timu tatu zikiwa zote zina nafasi ya kwenda hatua ya robo finali. Mnyama anapata ushindi mbele ya AS Vita Club goli 2-1, mnyama anakwenda hatua ya robo finali. Dakika ya 89 Mwamba Lusaka anatupeleka hatua ya robo finali. Ilikuwa ni mechi ngumu kweli kweli, ilikuwa ni AS Vita ya moto hasa hasa, AS Vita ya maana kweli kweli. Anakaa goli 2-1, mnyama anakwenda finali. Captain Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na Clatous Mwamba Chota Chama, mnyama anakwenda robo finali goli 2-1. Tunakumbushana tu ili muone ni kwa namna gani hizi kazi Simba Sports Club tunaziweza kweli kweli. Mtangazaji wa Azam TV alitangaza kwa Kiarabu akamaliza Kiarabu chote baada ya mnyama kwenda hatua ya robo finali. Mwaka 2020 2021 Simba anamfanya vibaya tena AS Vita Benjamin Mkapa mabao 4-1, mnyama anakwenda robo finali. Ilikuwa ni mechi ngumu kweli kweli, mechi ya kimaamuzi, mnyama anafanya unyama wake anakwenda robo finali. Hizi kazi wa Tanzania Simba Sports Club tunaziweza kweli kweli. 2022 2023 wengi tunakumbuka, tukamfanyia umafia wa hali ya juu vibaya mno Horoya kutoka Guinea, tukampelekea moto wa hatari, tukamnywa bao 7-0, mnyama akaenda hatua ya robo finali. Hatujawahi na hatutakuja kuishia ama kukomea hatua ya makundi Simba Sports Club. Achana na watu wanaochanganyikiwa na ushindi wa goli 4, mnyama tushamfanya mtu goli 7 Benjamin Mkapa hapo, alafu hao tukaenda zetu robo finali, maisha yakaendelea. Achana na hiyo, hiyo ni ligi ya mabingwa Afrika. Kwenye kombe la shirikisho 2021 2022 mnyama tukampelekea 4-0 US Gendarmerie ya Niger, mnyama anakwenda hatua ya robo finali kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo mechi kama hii ambayo tunakwenda kucheza siku ya Jumamosi, Simba Sports Club tumeshacheza mechi za aina hiyo 5 na zote tulikwenda kupata ushindi, na zote tulipata ushindi. Hatujawahi, narudia tena, hatujawahi kushindwa kupata ushindi katika mechi ya hatua kama hii ya kutupeleka hatua ya robo finali. Na tarehe 2 ya mwezi wa 3, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, Simba Sports Club tunakwenda kuandikisha tena ushindi mwingine wa kihistoria, tunakwenda hatua ya robo finali. Jwaneng Galaxy tunamheshimu, tunampa heshima yote, lakini amekuja kwenye mechi za Simba. Kama alikufa AS Vita mara mbili, 2-1, 4-1. Amekufa hapa US Gendarmerie, wamekufa wengi kwenye hatua kama hii, na sasa ni wakati wa Jwaneng Galaxy. Anaacha alama 3 hapa, mnyama anakwenda robo finali. Kuelekea katika mchezo huu, viingilio ama tiketi rasmi zimeshaanza kuuzwa na imekuwa ni kilio cha wanasimba wengi tiketi zianze kuuzwa mapema ili watu waje kwa wingi uwanjani. Lakini kabla sijataja viingilio, niwakumbushe tena wanasimba ya kwamba hii rekodi ambayo tumeipitia hapa ya mnyama kwenda hatua ya robo finali, rekodi yote hii ilifanikishwa na wanasimba wenyewe. Wakati Simba tunakwenda kumfunga AS Vita Club bao 2-1, hapa ushindi huu ulichagizwa na wanasimba. Wakati Simba tunakwenda kumfunga AS Vita Club bao 4-1 na tukaongoza kundi Simba, ushindi huu ulichagizwa na wanasimba. Wakati Simba tunamfunga Horoya bao 7-0, ushindi huu ulichagizwa na wanasimba. Simba wakati tunamnyoa US Gendarmerie bao 4-0, ushindi huu ulitokana na support na nguvu ya wanasimba. Nini maana yake? Maana yangu ni kwamba ili tuweze kumng'oa Jwaneng Galaxy siku ya tarehe 2 ya mwezi wa 3, tunahitaji nguvu na support ya wanasimba. Wanasimba ndio ambao walitupeleka finali, walitupeleka robo finali 2018 2019.
Wanasimba ndio ambao walitupeleka robo finali 2020 2021. Ni wanasimba kwa nguvu yao na tiketi zao ndio ambao walitupeleka robo finali 2022 2023. Ni wanasimba hawa hawa ndio ambao watatupeleka robo finali tarehe 2 ya mwezi wa 3. Kila mwana Simba atambue ya kwamba kazi kubwa aliyoifanya ya kuisaidia Simba hadi hii leo ina alama 6 kwenye kundi, tunashika nafasi ya pili kwenye msimamo wa kundi, basi ana kazi ya kwenda kuimalizia vema tarehe 2 ya mwezi wa 3 kuipeleka Simba robo finali, na hiyo haijawahi kuwa kazi ngumu kwa wanasimba. Ni wanasimba wote wa dunia nzima plus wanasimba 60,000 watakaokuja Benjamin Mkapa. Kwa pamoja tunaipeleka Simba yetu robo finali. Viingilio katika mchezo wetu dhidi ya Jwaneng Galaxy ni shilingi 5,000 mzunguko. VIPC ni shilingi 10,000, VIPB ni shilingi 20,000 na VIPA ni shilingi 30,000. Yaani kwa shilingi 5,000, 5,000 unakwenda kumuona mnyama anatinga hatua ya robo finali kwa mara ya 4 mtawalia. Unakwenda kumuona mnyama, unakwenda kuisaidia Simba yako kuingia robo finali na kuwa miongoni mwa timu 5 barani Afrika zilizowahi kwenda robo finali back to back mara 4 mfululizo. Kwa hiyo 5,000 yako ina maana na ina thamani kubwa kwenda kuisaidia Simba yako kutimiza malengo yake. Tuna tiketi za Platinum kwa ajili ya vibopa, na tiketi hizi ni shilingi 150,000. Kwenye tiketi hii ya Platinum unapata kifurushi maalum cha zawadi kutoka Simba Sports Club, lakini vile vile unapata usafiri wa escort kutoka hotelini mpaka uwanjani Benjamin Mkapa, na ukifika Benjamin Mkapa unapokelewa pale na ushers smart, unapelekwa mpaka jukwani, unaonyeshwa siti yako ya kukaa, unabembelezwa, tafadhali mteja wetu wa Platinum, tunakuomba ukae hapa, kama unasikia joto tukupepee. Ndio raha za Platinum kwa shilingi 150,000 pamoja na vyakula. Mavyakula yapo ya kumwaga mpaka ya kusaza, mavyakula mengi kweli kweli kutoka Unyamani Simba Sports Club. Baada ya mechi unashuka taratibu, huku unafurahi, unaingia kwenye basi lenu la Platinum, unarejea hotelini, unachukua chombo yako, unarudi nyumbani ukiwa na furaha, umeipeleka Simba yako robo finali kwa 150,000. Na hapa ni waombe watu wa Platinum wafanye hima juu chini, tuzimalize hizi mapema kweli kweli. Watu wa Platinum wanajifahamu, lakini tungependa kupata watu wengine ili wakaone experience ya tofauti ya kuingia Benjamin Mkapa kwa kutumia Platinum ticket. Lakini safari hii tumeongeza categories nyingine inaitwa Tanzanite ticket. Tanzanite ticket hii ni tiketi ambayo mtu anakaa pale kwenye meza za VVIP. Akija mfano Infantino, pale anapokaa Infantino ndio anakaa mtu wa VVIP. Akija Mheshimiwa Rais Mama Samia uwanjani pale VVIP ndipo anakaa mtu wetu wa Tanzanite ticket. Tiketi ya Tanzanite ticket ni shilingi 200,000 na unapata car gate pass ya kuingilia uwanjani. Kwa hiyo unapata tiketi yako hiyo ya Tanzanite, unakwenda kukaa VVIP sanjari na wageni maalum wengine katika mchezo huo, na unapata vyakula na mavinywaji kama yote ukiwa hapo VVIP, una enjoy, unamuona mnyama anamfanyia mtu ukatili, anakwenda zake robo finali. Sasa watu wa Platinum Ticket pamoja na Tanzanite Ticket, wao wana tiketi zao zinapatikana Kwa kupiga simu nambari ya simu ya mkononi 0742 771 311. Ukipiga simu hapo unasema jamani, niwekee platinum au niwekee Tanzanite ticket. Unalipia kama ni 150 yako, kama ni 200,000 yako, unakwenda kumuona mnyama mubashara, mnyama akitimiza majukumu yake. Lakini vile vile tuna tiketi za mnyama package, watu kuanzia 20 ambao watanunua tiketi kwa pamoja, wao watapewa car gate pass ya kuingilia uwanjani kwa pamoja, na watakaa sehemu moja kufurahia mnyama. Kwa hiyo kwenye mnyama package unaweza ukanunua tiketi za 5,000, lakini ni watu 20 plus, mnachukua gari lenu moja mnakwenda uwanjani. Hii inaweza ikawa kampuni, inaweza ikawa taasisi, inaweza ikawa ofisi, inaweza ikawa tawi. Lakini vile vile tunayo executive ticket. Hii ni kwa ajili ya makampuni, mashirika na vitu kama hivyo. Unanunua tiketi zako kwa ajili ya wafanyakazi wako, tunakupatia car gate pass, mnaingia kifalme uwanjani, mnakwenda kumuona mnyama akiingia hatua ya robo finali. Na hii inatumika kama sehemu ya kurefresh wafanyakazi wako, ya kuwapa raha wafanyakazi wako. Unawakatia tiketi, ama unaweza ukafanya organization, kila mfanyakazi akanunua tiketi yake, lakini mkacombine kwa pamoja, alafu ukaja ukanunua tiketi yako ofisini makao makuu Simba Sports Club Masaki, na baada hapo taratibu nyingine zitafuata kama kawaida. Kwa hiyo tiketi zimeshaanza kuuzwa hii leo tangu jana, tiketi zinapatikana online. Nitoe rai kwa wanasimba, tununue tiketi kwa haraka iwezekanavyo. Mechi hii tunataka full house Benjamin Mkapa. Mechi hii tunataka mashabiki waujaze uwanja Benjamin Mkapa kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza ni mechi muhimu kweli kweli kwetu wana Simba, kuipeleka Simba yetu robo finali. Na jukumu la kuipeleka Simba robo finali ni jukumu la kila mwana Simba. Kila mwenye damu ya Simba ana jukumu la kuipeleka Simba robo finali. Na kuipeleka Simba robo finali ni pamoja na kuja Benjamin Mkapa. Usimtegee mwenzio kwamba nenda wewe, njoeni wote. Simba ni yetu wote, na Simba inajengwa na sisi, na kuijenga Simba ni pamoja na kuja uwanjani. Watu 60,000 tu tunawahitaji tarehe 2 ya mwezi wa 3, Benjamin Mkapa ijae, Benjamin Mkapa itapike. Na hiyo haijawahi kuwa kazi ngumu kwa wanasimba. Lakini tuna jukumu la kwenda kuwafundisha watu, kuendelea kuwafundisha watu ni kwa namna gani Benjamin Mkapa ni uwanja mdogo. Ni kwenda kuwapa watu maelekezo namna ya kujaza uwanja. Kuna watu hawajui, hawawezi kabisa kujaza uwanja. Kwa hiyo Simba Sports Club ni jukumu letu kuwaonesha hilo kwamba sisi tuna uwezo mkubwa wa kujaza uwanja Benjamin Mkapa. Tarehe 2 mwezi wa 3 tukutane Lupaso. Huu mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy. Huu mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy unahitaji wanasimba wengi sana, kwa sababu kila mwanasimba anakumbuka na anatambua maumivu makali ambayo tuliwahi kuyapitia Oktoba 24 mwaka 2021.